Akina mama na mimi nikiwa mwanamama, hilo tulishalizungumza, lakini limeshindikana katika kijiji cha Jiruligwa. Mheshimiwa wetu huyu analifahamu sana. Kama mheshimiwa, kwa kweli umepewa wadhifa wa kuongoza makundi haya, kijiji, hata wilaya, kwa nini ushindwe kuambia watu kwamba jamani, ni marufuku mwanamke, una watoto sita, una mume, saa 4:30, saa 5 uko kilabuni, hujui watoto wamekula nini, hujui mwanaume kama amekula au ameoga. Kwa kweli mimi linanikera mno diwani. Unakuta yani kanga ametupa huko. Mimi niliwahi kuokota hata kitenge kimetupa na mwanamama. Baba anahangaika nyumbani, ndiye anaangalia watoto. Baba ndiye anaangalia watoto wamekula. Mama akiulizwa, nivolelewe jewe ni nyumba. Baba ameshazoea shida hizo. Mheshimiwa diwani na mtendaji wetu wa kata, mimi nina imani kwamba mkisimama kidete mnaweza mkapiga marufuku hii pombe. Mimi niliwahi kuomba inapofika saa 1, saa 1:30, saa 2, mwanamke yoyote yoyote, ana mume hana mume, uwe nyumbani kwako, uangalie watoto, uangalie familia. Baba naye aone kama ana mke nyumbani, apate chakula na maji ya kuoga. Sasa wanawake wa hapa Jiruligwa, waume zetu wanaoga wenyewe, wanafua wenyewe. Sasa Mama Samia anatusaidia nini? Mama Samia anasaidia wale walioko Dar es Salaam, anasaidia wale ambao wako Mwanza, wako Dodoma, lakini sisi Wajiruligwa, Mama Samia kabisa hajatusaidia, maana bado ni wale wale. Tukuombe upeleke hoja hiyo kwa Mama Samia kabisa kwamba Jiruligwa wanawake ni hovyo.
Jiruligwa oye! Mimi nasema hivi wananchi, sawa? Nyinyi wananchi kwenye mikutano ya vijiji mna uwezo wa kunyanyua hoja, kumwambia mwenyekiti tutengeneze sheria ya vibanda vya pombe na uuzaji wa pombe. Na naelewa wananchi, na mkakubaliana kwamba ikifika saa 3 yani kwanza saa 2 mwanamke asionekane kwenye kibanda cha pombe, na ikifika saa 4 mwanamume asionekane. Mnanielewa wananchi? Na hivyo vitu mkikubaliana navyo wenyewe mkatengeneza sheria, na atakayeonekana mida hiyo alipe faini kiasi kadhaa. Hiyo pia inakuwa ni chanzo cha kijiji cha mapato. Wale walevi wataendelea kutupa hela na wale wezi, yani tutawajua tu, kwa sababu upate hela kulewa na kulipa faini kila siku, tutajua nyie ndio wezi namba moja. Uongo hapo vipi? Kwa hiyo mimi niwaombe tu mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, ili lichukueni kwenye mkutano wa kijiji unaokuja, nyanyueni hoja ya kutengeneza sheria za unywaji wa pombe. Na nielewa wananchi, nyinyi wenyewe mkitengeneza sheria hiyo, sheria mwenyekiti anasema sheria zipo, sasa zitumike. Hao walevi sasa wamekithiri, pigeni faini, yani faini kila dakika, kila dakika mkimkuta tu faini, unaambia tena nimekuzoea wewe ndio kila siku mlevi namba moja, faini na leo. Yaani wenyewe mtaacha pombe, mtarudi kwa wachungaji kuusali. Akikamatwa kiongozi naye ni faini kwa sababu kama sheria mmeiweka, hata mwenyekiti wa kijiji mkimkuta kazubaa zubaa masaa yale, tena siku hiyo naye mnaweka kamba, unaambia mwenyekiti sasa na wewe, kumbe mtunga sheria ndo mvunja sheria eti. Kwa hiyo mwenyekiti, hiyo sheria au ndo maana unaogopa kuitumia? Mtendaji, kwa sababu wewe naona ukai kijijini. Sasa hivi ikiwezekana jaribu kufuatilia hii sheria, ukimkuta mwenyekiti wako wa kijiji naye anza kumlipisha, ili wananchi wajue kwamba sheria ni msumeno eti. Ikienda huko inakata aliyetunga na asiyetunga, inaitwa aliyetunga asiyetunga. Si mnajua msumeno unavyopita? Wale mafundi mbao mnajua. Ukipita aliyetunga asiyetunga, aliyetunga asiyetunga.
Mradi wote tuwe kitu kimoja, si ndio? Haya kina mama sasa, watoto wanalala njaa kila siku, alafu kirudi nyumbani unampa nini ale? Mgoligoli uliobakisha huko, mtoto akinywa naye analala. Kesho anachelewa na shule. Kwa hiyo mama yangu Esther hataki akina mama mnamtia aibu. Wengine watu wazima, ukishapata mtoto bora wale mabinti, labda inawezekana akinywa pombe huko ndo watafuta watu wa kuwaoa eti. Si ndio? Lakini nyinyi kina mama, una mtoto we kunywa, unajua haya masaa ya kupika, rudi nyumbani pika, mke wako, watoto wale, mume wako akija ale, si ndio? Au si ndio kina mama? Niambie, mtabadilika? Au inawezekana wale wanaotumia hawapo hapa? Hawapo eh? Kama wapo basi wabadilike, na nyinyi muendelee kuwakemea, sawa? Cha msingi tukinywa kwa kiasi, kila kitu watu wanasema tumia kwa kiasi. Ukizidisha kila kitu lazima kikuzuru.